Hebu gusia hili swala la Q Chief ambaye msanii tunamkumbuka kwa muda sana. Lakini hivi juzi kati hapa tumeona Harmonize pia kamchukua. Unadhani wapi ambapo wanafeli wasanii wa zamani kama wale?
Nadhani unajua miaka inavyobadilika pia na vitu vingi vinabadilika, tukiongelea pia endorsements, tukiongelea vitu vingi ambavyo wasanii wanavipata sasa hivi, wengi nadhani nyuma walikuwa pia wapati. Tukiongelea platform za kuingiza hela, miaka hiyo walikuwa hawajaboresha sana hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani hawakuwa wamepata platform kubwa kama ambavyo sisi tunapata sasa hivi. Lakini ni watu ambao wanafanya muziki mzuri, wanafanya kazi nzuri. Wapo ambao wame still wana exist kama tunaona wanaendelea kupambana, kina Dully Sykes, Ma Legends, wapo kina Mr Blue wote. Lakini msanii wa kizazi kipya anapotokea sasa hivi anafanya kusupport wasanii wa zamani ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha kuigwa kwamba unapokuwa umetoka umefika sehemu fulani na kuna mtu alikuwa anakuinspire na uhakika Q Chief ni mtu pia alikuwa anamuinspire Harmonize. Kwa hiyo amethubutu kuona kwamba nataka na wewe nikurudishe tena katika hichi kizazi chetu kipya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yes.